Mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, leo ni siku nyingine tena tumekuja kukutana hapa na dada yetu ambaye ndo mwenyekiti wa watoto wa kike wa Bulambo, ambayo inajumuisha Wabungwe, Wasimwenda pamoja na Wasango. Na leo bwana tumekuja kukutana naye na si mwingine ni dada yake na Andrew Boy, ndo ambaye anasimamia wakina mama wa Bulambo. Na leo bwana tumekuja kukutana naye ili tujue mawili matatu kuhusiana na Bulambo na kwa nini waliamua kuunda hii group ndani ya kambi ya Nyarugusu, na pia wakawa wameshirikisha watu wote kwa ujumla, na kwa nini walifanya hivyo, vyote tutajua hapa siku ya leo. Mama, shikamoo.
Marhaba, ujambo mwanangu?
Sijambo, kwema?
Kwema, habari za familia?
Familia ijambo?
Wazazi wako wanaendeleaje?
Wazazi wangu hawajambo. Ya leo ni siku nyingine tumekuja kutembelea baada ya kupokea taarifa zako ya kwamba wewe ndio umesimamia watoto wa kike wa Bulambo kwa hapa nyumbani, na tunataka kujua mengi au machache kuhusiana na kwa nini mliunda grupu hili na mpaka sasa mmefika hatua ya kugawa kanga kwa wakina mama.
Sisi tuliona tuunde hicho kikundi kulingana na tunavyosambaratika. Kwanza kilichoanza kutusambaza ni vita. Kipindi tuko Kongo, zone ya Fizi, sisi tunajuana jinsi tulivyozaliwa kwenye vijumba mzone yetu ya Fizi. Sisi kijumba cha Wasango ndo kijumba cha kwanza zone ya Fizi katika sisi watoto wa kike na wa kiume wa Bulambo. Yaani maana ya sisi watoto wa kike na wa kiume wa Bulambo ni inamaanisha kuanzia sisi Wasango, Wabungwe na Wasimwenda. Toka enzi za mababu. Sisi bibi yetu na babu yetu, yaani walianza kuzaa mtoto wao wa kwanza Sango, wa pili Bungwe, wa tatu Mwenda. Tukakimbia vita kuanza nona sisi, najua ndo ilianza vita vya visu na mkuki vya Songa Mbele. Tumekimbilia hapa Tanzania. Tulivyokimbilia hapa Tanzania tumekuja kukaa chini. Kwa maana vita huwa vinasambaza watu. Ndugu na ndugu wanasambaa huyo huku, huyo huko, huyo huku. Vita sio vizuri.
Ya, mliona mfanye hicho kikundi ni baada ya kwamba hapa tumesambaa, mko ukimbizini na pia kuna watu ambao hawajijui, hawajielewi.
Hawajielewi. Kuna watoto wanazaliwa ovyo mitaani. Unakuta mtoto anazaliwa ni Msango, mara ni Msimwenda, mara ni Mbungwe. Lakini huyo mtoto anaenda kuzaliwa upande wa ujombani. Mfano amezaliwa kwa Washimuma huko, mtoto huko anajulikana ni Mshimuma. Kumbe sio Mshimuma, ni Mbungwe au ni Msango. Sasa hivi tumeweka umoja ni nguvu, na kwa tunatafuta wenzetu waliopotea. Na watoto wetu wengi pia wamepotea kulingana na hiyo hali ya kwenda anazaliwa ovyo mitaani, vijana wetu wanaenda wanazalisha. Na ukikosa hela kugomboa mtoto unakuta mtoto amepachikwa kubashingi wako. Amepachikwa huko kubatombwe. Sasa ndo tunataka tukusanye watoto wetu wote, tufahamiane kwanza, watoto wetu wa kike na wa kiume na walioko Australia, Marekani, Kanada. Tuzidi kufahamiana na tuzidi kujenga upendo.
Ya, labda tukuulize kitu. Kwanza mlipoanza kukusanya watu na mpaka leo mmechukua muda gani?
Yaani sisi, yani mimi siwezi nikakariri miaka kwa maana ni miaka mirefu kabisa. Ina muda, inachukua muda kabisa toka tumeanza huo upendo.
Ya, na kama mmeanza muda mrefu mpaka sasa hivi mmekuwa na watoto wa kike wangapi? Maana hatuwezi kukuuliza watoto wa kiume, maana huwezi kujua kwa sababu wewe sio mwenyekiti wao. Mmekuwa na watoto wa kike wangapi?
Yaani watoto wetu wa kike, mimi kupata orodha ya watoto wa kike mpaka tukutane tena kikao cha mwezi wa tisa, mwezi wa sita. Mwezi wa sita tarehe 8 tunakutana hapo karibu na msikiti hapo. Ndo tunakutana, ndo tutajuana idadi tuko wangapi, kwa maana wengi wanajificha. Na sisi hatutaki tupoteane, hatutaki kuibiwa. Tunataka damu yetu tuikusanye, kwa maana walisema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Sasa ikitokea mtu kwamba sio Msimwenda au sio Mbungwe, sio Msango na mmemkuta kwenye daftari yenu, mtamfuta au vipi?
Ya, sisi yule mtu tutamchukulia hatua, kwa maana hatutaki kuiba damu. Na damu ni nzito kuliko maji.
Ndugu zetu tunajuana sisi kwa sisi tulivyo. Vijumba tulivyozaliwa na tulikotoka. Tunajuana. Yeah. Yaani hapo sisi hatutaki kuibiwa na hatutaki kuchanganya damu sio kwa ya kwetu tuingize kwenye umoja wa Bulambo.
Sawa, swali lingine la kizushi. Unajua kwa hapa nyumbani Wasimwenda, Wabungwe, sijui na Wasango ni wengi sana. Lakini wewe ukafanikiwa kupata nafasi ya mama mwenyekiti, ilikuwaje mpaka ukapata hiyo nafasi au ndio umechangamka sana?
Okay. Yaani mtu kupata uongozi kwenye kikundi huwa wanaangalia mtazamo wa yule mtu.
Wewe una mtazamo gani labda kuhusiana na hili kundi?
Mtazamo wangu mimi sio tajiri. Mimi ni mtu wa kawaida tu, lakini walikuja kuona ukarimu wangu tu, ucheshi wangu nilionao. Mimi sinaga kiburi. Mimi nakuaga naweka mtoto ni mtoto ni rafiki yangu, mkubwa ni rafiki yangu, mzee kama mimi hapa ni rafiki yangu. Mimi sinaga ubaguzi. Mimi ni mtu wa watu, mimi nakuaga na upendo. Huwa napenda ndugu zangu sana. Na ule ukarimu mimi huwa sifichi meno yangu. Ijapo hiyo Mungu alininyima mwanya. Meno yangu yamebanana mdomoni, lakini mimi huwa sifichi meno yangu.
Ya, kuna swali ambalo nataka kuuliza lingine. Kuna watu wanadai, kuna message tunapokea bwana Sadi TV, tunaomba muwaulize hao ambao wamesimamia hicho kitu kuhusiana na umoja au muungano wa watoto wa Silambo,
Watoto wa Bulambo.
watoto wa Bulambo. Kuna baadhi ya watu wa Bulambo wanapata misiba washiriki, kuna mwingine misiba wanaishiriki alafu wanaichukulia kwa uzito, yani wanakuwa kama na ubaguzi. Je, hichi kitu ni kweli na kwa nini mnafanya hivyo kama ni kweli?
Yeah, okay. Umeuliza swali nzuri. Mimi naweza kuongea. Unaweza ukakuta kumetokea msiba Mbungwe, Msimwenda au Msango. Mimi hapa sijui, nikashindwa kujua, au yule mwenyekiti mkuu aliyoko juu yangu akashindwa hata kujua. Na hicho kitu tulisemaga pakitokea msiba, awe mtoto wa kike wa Bungwe, Msimwenda nini, hata mtoto wa kiume wa Bulambo ameharibika, mwende mtangazishe msikitini, mwende mtangazishe kwenye vyumba vya maombi. Kuna chumba cha maombi hapo cha Papa Ilangi, huwa anatangazisha bure. Akishatangazisha kuna mtoto wa Bulambo, chumba cha Wabungwe au chumba cha Wasimwenda au cha Wasango amefariki, mimi nakuaga tayari. Sinaga ubaguzi. Mimi nina moyo wa upendo na Mungu wa mbinguni anajua moyo wangu ulivyo.
Ndio.
Mimi sinaga ubaguzi. Ni ndugu zangu kabisa. Mimi mwenyewe nitakufa hapa, watakuja kunizika.
Aisee, hongera sana mama mwenyekiti. Kwa hiyo unachosema kwamba sababu ya nyie kutokufika kwenye misiba mingine labda ni taarifa haziwafikii.
Ndi hawatangazishi. Okay.
Ya, labda unaweza ukawaambia nini wanaokutazama, watoto wa Bulambo wanaokutazama, waambie chochote kuhusiana na hichi kikundi.
Mimi naweza nikawataarifu na walioko, yani tuseme dunia nzima, watoto wa Bulambo walioko dunia nzima, tunapofisha awe mtoto wetu wa kike awe wa kiume, hata akikutwa na 1000 mfukoni apeleke kwenye sehemu ya utangazaji, ikatangaziwe watu wote wajue kama tumefisha, kuna ndugu yetu ametoweka, ameshatuacha tayari, ili tujue. Huwa tunashindwa kwenda kwenye misiba mingine, huwa tunasikia baada waishatandua msiba. Tulikuwa kwenye msiba huko kwa fulani, mtoto wake hivi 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 hivi, ndo tunabaki tunashangaa. Hapo ndo huwa tunaonekana sisi tuna ubaguzi, lakini mimi sina moyo wa ubaguzi kabisa.
Ya, hongera sana. Basi neno moja kwa wale ambao hawajajiunga na hichi kikundi.
Naweza nikawaambia neno moja kuwashauri ndugu zangu, kwanza kaka zangu, dada zangu, wadogo zangu, wakubwa zangu na baba zangu na mama zangu na mashangazi zangu, kupitia watoto wa kike na wa kiume wa Bulambo. Naweza kuwa nawatangazia na kuwapasha taarifa wajue kama umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Kweli.
Tuwe na umoja, tushirikiane. Ushirikiano ni wa maana kwenye jamii. Sisi wote tuisha kuwa jamii moja. Yaani mkibembe tushile bonde emo. Na kama tushile bonde emo yatakiwa tujiunge amuchunge, apana to baba ongo bi osijiunga. Iyo eka yabana babolambo nasango mwechi tomusangana lusuku lumo.
Lolusuku lomole na efu chibele wa elufu ae. Tomobwelana bikyo baibochwa. Tomobwelana bikyo baekima. Tomobwelana tolengi tomango kondana falanga kazalo mbakatole bandoko bandoko. Mwana wa bashimwendana yamba bongo alenge akonjo dolari 5,000. Hapana chongezea. Mwana wa bashimwendana yamba bongo awana yamba sango. Au nsango yamba shimwenda dolari 5,000. Anumana chichwa hapana ongezea jutole bandoko. Tomuzalishana becho bechu iongezea weto nzao tobule. Na bala bose bana banome bama bazalisha ovyo bamango batiyari itobwela na azalisha sehemu fulani. Falanga tomango ombola beto bana. Tato ataka wetu ishi chimina. To ebulu ibita. Ino bena botonga na obe na milele ya bato. Ibivyo.
Mama mwenyekiti, asante sana mama mwenyekiti. Ya mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, natumaini umemuona mama mwenyekiti wa Umoja wa Bulambo hapa nyumbani, na mama yetu kama ulivyomuona au dada yetu amejieleza vizuri na amewatangazia watoto wa Bulambo kwamba mje mjiunge. Mama, kikao ni tarehe ngapi?
Kikao ni tarehe 8 za mwezi wa 6. Najua tena tutatangazisha hapo kwa Waislamu. Tarehe 8 za mwezi wa 6 huu tuna kikao kikubwa.
Ya mama amesema kwamba kikao ni tarehe 8 mwezi wa 6. Bwana, usisahau kusubscribe, kulike na comment channel yetu ya Sadi TV, na pia kama wewe ni mmoja kati ya hawa ambao wametajwa hapo na hujajiunga na wenzio, unatakiwa ujiunge ili ufurahie maisha. Maisha mkiwa mnaishi ndugu kwa pamoja bwana, maisha yanakuwa na furaha. Aliyeshikilia mic hapa anaitwa Beatrice, wengi wanapenda kumuita Super Woman, na nyuma ya kamera yupo mwamba anaitwa Justin. Bye.